Caroline Naliaka, ambaye anafanya biashara ya kuuza nyanya na vitunguu katika soko hili la Kaburengu, alikuwa mwenye furaha baada ya kujifungua pacha na hata kupata msaada wa bidhaa za watoto kutoka kwa seneta mteule Naomi Shiyonga.
Sasa hiyo harakati ya kukuja, wengi walikimbia wakiteremka, lakini mimi nilipendukia tu kwa Nissan zilikuwa zimesimama hapo na nikaanguka kwa mtaro iko tu hapo kando. Niliangukia mgongo hivi. Sasa venye nilianguka hivyo, wenzangu walikuja wakanishika, wakaniweka kwa pikipiki, hawakujali mambo ya Land Cruiser, wakanileta mpaka hapo hosi. Wakaniweka kwa x-ray kupima yenyewe, watoto walishtuka. Lakini ukaendelea kunitibutibu madaktari hapo.
Aliweza kujifungua vizuri, ingawaje alijifungua mtoto, alikuwa na mapacha, alikuwa mimba ilikuwa ni ya mapacha. Aliweza kujifungua mtoto mmoja vizuri, huyo mwingine hakuweza, ikabidi tumpeleke theater ambapo alifanyiwa operation, na kwa hakika kwa wakati huu ako vizuri salama na watoto wake.
Akizungumza baada ya kumtembelea hospitalini humo, seneta huyo anasisitiza kuwa anataka mabadiliko kwenye katiba ili kuafiki malengo mengi yakiwemo haki za wanawake.
Saa hii katiba yetu imemaliza miaka 10, na kwa vile imemaliza miaka 10, tumeijaribu kwa miaka 10 na tumeonelea ya kwamba kuna vipengele kadhaa ambazo zinatakikana zirekebishwe, na hizi vipengele ambazo zinatakikana zirekebishwe, moja inani affect directly ni ya 2/3 ya wanawake. Hatujapata nafasi zetu kwa serikali, especially in the executive, legislation and any other arm of the government, especially even the judiciary. Tunataka tuangalie hiyo 2/3 to make sure that wanawake tuko na nafasi zetu.
Aidha, Shiyonga anashikilia kuwa wataunga mkono mfumo mpya wa ugavi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu.
Pesa ziende mahali watu wako. Sisi tukiwa tumesaana zaidi, tupewe pesa mingi. Wale wamesaana kidogo kidogo, wamepanga uzazi, wapewe pesa kulingana na uzazi yao. Hiyo ndio nataka. Pesa ikuja. Kakamega tumesaana, na kwa nini tusipewe pesa? Na uzuri ni kwamba tulikuwa tumepewa pesa na tutaendelea kupewa pesa. So one man, one shilling, one vote.
Suala la barabara ya Kaburengu kukarabatiwa halikusazwa.
Ukiangalia hapa Webuye Hospital haina ICU, na wagonjwa wengi wenye wanakuja hapa wako hali mahututi, na wakiwa hali mahututi unahitaji ukue kwa ICU ndiposa waokoe maisha yako. Huwezi kuokolewa na njia ingine.
Haya yanajiri wakati shughuli ya mazishi kwa walioaga iking'oa nanga hii leo, watatu kati ya wanane wakipewa mkono wa buriani. Caroline Obwamu, Runinga K24, Kakamega.